Ni dakika 30 ambazo zinabeba mambo yaliyo mengi yanayohusu jamii kwa undani wake. Tunazungumza, tunachambua, lakini yote ni kuhakikisha kwamba unakaa katika sehemu iliyo sahihi na kujitambua kwenye yale ambayo tunayazungumza hivi sasa. Tunaondoa kabisa na kusafisha kile ambacho kitakuwa tatizo katika kichwa chako, huenda kwenye kile ambacho tunakizungumza. Mimi naitwa Shaban Kanuti, niko na TR Msigwa. Yeye ni mbobezi na mgunduzi pia wa dawa ya 4A9, dawa ambayo inatibu maradhi sugu, lakini pia bila kusahau kuondosha na kuongeza kinga ya mwili. Karibu sana na nikusihi tu uweze kutuazima macho yako na masikio yako ndani ya dakika 30 zilizojaa uzito wa kile ambacho tutakwenda kukizungumza. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
TR Msigwa anapatikana jijini Dar es Salaam na maktaba yake ipo Magomeni Usalama. Unaweza kufika pale na kuweza kuzungumza naye na kupeana ushauri wa hapa na pale ili kila kitu kikae katika mstari ulio mnyoofu. Lakini pia unaweza kumtafuta kupitia ukurasa wake wa Facebook kwa jina tu la Hibu Msigwa. Itakuwa vizuri zaidi kuweza kuzungumza naye. Bila kusahau unaweza kumtafuta kwa upande wa Instagram kwa jina la 4A9/jawabu/sahihi. Kufanya hivyo itakuwa ni njia madhubuti ya kuweza kuwasiliana naye moja kwa moja. Kwa walio nje ya Tanzania, na kukumbusha tu kumtafuta kupitia simu nambari alama kujumlisha 255 752 81 90 47. Karibu sana TR kwa mara ya pili tena tuweze kuzungumza haya na tupate ufafanuzi pia.
Asante sana.
Kumekuwa na dhana tofauti tofauti mbali na swala zima la uumbaji la Mwenyezi Mungu kwamba kwa upande wa binadamu alianza kumuumba mwanaume kisha akafuata mwanamke, lakini kumekuwa na hii dhana na usahihi wake uko vipi, lakini pia kiimani iko vipi, na katika hali ya wewe ya uchambuzi wako pia unaweza ukatuweka sawa katika hali gani kwamba mwanamke ni silaha katika maisha.
Sijakufahamu unamaanisha nini.
Ipo kauli inayosema ili mwanaume ufanikiwe lazima kuwe na mwanamke nyuma yako, yaani hakuna mafanikio bila ya mwanamke, lakini pia hakuna ambacho kinaweza kikaenda pasipo kusimama na mwanamke. Tunamchukulia kama silaha sasa katika maisha. Hii kwako unaibebaje?
Mi nafikiri ni mtazamo, lakini haimaanishi mwanamke hana mchango, kwa sababu kwa mfano mimi nimetoka nyumbani, mwanamke kanipigia pasi nguo, ni moja ya mchango ambao mimi nilikuwa sijafanya. Kaniandalia chai, ni moja ya mchango mimi nilikuwa sijafanya. Kaniwekea maji ya kuoga, ni moja ya mchango. Kwa hiyo unaposema hakuna mafanikio unakosea. Sema unatakiwa kusema ushirikiano mwema baina ya mwanamke na mwanaume kunaleta ufanisi wa kutosha katika safari ya maisha. Kwa kuna mtu mwingine, mimi na rafiki yangu Kanari hana mke na ananiambia sintokualika kuoa, na mpaka kafika Kanari na anaishi vizuri na maisha yake ni mazuri. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake na hiyo ni swala la mitazamo. Kuna anaye mtazamo kuwa mwanamke ndo kila kitu na kuna mwingine anasema mwanamke sio kila kitu. Ila mimi kwa mtazamo wangu kuna kila sababu ya kimsingi mwanamke kumpa haki yake na mwanaume kumpa haki yake. Lakini hawa wawili wakiwa pamoja, wakishirikiana, wakishauriana, sisi dini yetu inasema mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Haimtaki mwanaume awe dikteta kwa mwanamke. Inamtaka mwanaume atumie hekima yake, amshauri mkewe, amuongoze katika kila njia. Nilikuwa namuona shehe mmoja hapa, Shehe Musa Kondecha, akisema kuna mambo hayawezi kuwa sawa. Kwa mfano, mwanamke ni mjamzito, achoke kubeba mimba, ambie mume wangu, hebu chukua hii mimba kwa dakika 10, mimi naenda kufanya kazi nyingine. Ni swala haliwezekani, huwezi kubeba mimba ile kwa dakika 10 au 20 katika safari ya maisha yako, huliwezi na hutoliweza. Kwa hiyo kuna mambo mwanamke anayaweza, mwanaume hayawezi. Kuna mambo mwanaume anayaweza, mwanamke hayawezi. Mungu kaumba watu wawili wawili wategemeane katika kuendesha gurudumu la maisha. Lakini unaposema haiwezekani mafanikio nyuma kuna mwanamke, hizi ni propaganda za watu fulani ili kutaka kuonesha mwanamke ni bora kuliko kitu kingine au msaada wake ni mkubwa kuliko kitu kingine. Hizi ni maneno ya watu kwa maslahi yao au kwa mitazamo yao. Mimi sikubaliani nao hata kidogo. Najua kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mchango wake na kila mchango una thamani kwa mwenzake katika safari yao ya maisha. Naam.
Kuna sababu zozote zile za kimaumbile ambazo zinaweza zikasababisha mtu asiweze kupona maradhi kutokana na matumizi ya 4A9, yaani sababu zake za maumbile zikamfanya asiweze kupona?
Kuna maradhi nilikuwa nasoma vitabu vya zamani, mwalimu wake mzee alikuwa anasema kuna magonjwa mwanaume anaweza akageuzwa mwanamke ili atibike. Kuna magonjwa mwanamke anaweza akageuzwa au kati ya viumbe wawili wanaweza wakageuzika. Sasa bahati mbaya wale wazee wamekufa zamani, nilikuwa natengeneza maswali mengi lakini namuuliza nani? Na mimi sijafikia kwenye sayansi au kwenye tafiti pana kiasi hicho. Lakini kuna vitu vingi ambavyo mwanamke mwanaume vitakuwa na shida na kuna mwanaume mwanamke vitakuwa na shida, vitakuwa vina tofauti tofautiana. Lakini tafiti ndio jawabu ya ndio matatizo kila kukicha. Bila tafiti hakuna kitachoendelea kupatiwa jawabu stahiki. Ili tufanikiwe lazima tupanue wigo wa tafiti, na hii inapelekea kuleta mabadiliko chanya katika mwenendo wa kutafuta ufumbuzi katika safari ya maisha. Naam.
Mwanamke ambaye hana hamu, afurahii tendo la ndoa, yupo katika hali hafifu sana katika tendo lile la ndoa, kwa matumizi ya 4A9 anaweza akarejea katika hali ya kawaida.
Anaweza akarejea, lakini lazima tutizame chimbuko ni nini. Unajua kwa nini 4A9 inafanya kazi vizuri kwenye kila maradhi? Wale maagenti au wale mawakala wangu au wale wanaobeba ujumbe wangu, kitu cha msingi tunataka historia. Historia ya mgonjwa inatupa picha zaidi, tuendelee kuona ni nini tufanye ili tuweze kufika mbele. Kwa mfano, siku chache zijazo nitatoa kipimo kinachoonesha mafanikio ya tangawizi na ndimu, juisi ya ndimu na asali katika mwili wa mwanadamu. Siku 10 zijazo nitatoa takwimu hichi. Kwa mfano, tumejaribu kuona mstari ule ukififia wa positive unabaki uzi unaoashiria kama hapa kuna mstari wa positive. Kwa hiyo tunachotaka kuona madini yaliyokuwepo kwenye tangawizi, yaliyokuwepo kwenye ndimu, yaliyokuwepo kwenye asali. Tumeweka asali kwa sababu asali inavyotengenezwa inakusanya vitu vingi sana. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuweke asali kuwakilisha vitu ambavyo vilikuwa ni msaada wa kupatikana asali. Lakini tuweke ndimu kwa maana ya kutafuta vitamini C na kuondoa sumu katika damu. Lakini tuweke tangawizi kwa maana ya kuifanya damu na kufanya mwili kuwa na joto ili kusafisha damu na kupata jawabu. Kwa hiyo Mungu akinijalia siku 10 zijazo nitatoa kipimo hicho kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha. Na bila kufikiri kwa kina huwezi kupata jawabu kwa kina litakokidhi haja ya muhusika katika kutatua tatizo la muhusika katika safari yake ya maisha. Ni vyema na ni busara zaidi tuendelee kupanua wigo wa tafiti ili tuweze kufikia katika malengo tunayokusudia. Naam.
Kwa upande wa wanawake kumekuwa na maradhi mbalimbali TR Msigwa, maradhi ya kansa ya matiti, kuna kansa ya kizazi, kumekuwa na kansa tofauti ambazo mwanaume ni nadra kuzisikia hizo kwa upande wetu, lakini tunakuta mwanamke huyu anakuwa nazo. Hii katika tafiti zako uliwahi kuichunguza inatokana na nini, lakini pia usahihi wa matumizi ya 4A9 pia kuweza kurekebisha hizi sehemu inakuwaje?
Kwa matumizi ya 4A9 sina shaka katika maradhi mengi, kwa sababu mengi unayoyazungumza ni jawabu tayari tumeshapeleka kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana huko. Lakini cha msingi zaidi ni kuona tunaendeleaje kutizama kwa upana magonjwa. Ndio maana tumezidisha namna gani ya kutengeneza maswali itomfanya muhusika aendelee kutoa majawabu ili tuweze kujua kilichojificha kutoka kwake kutokana na ufanisi wa dawa ya 4A9. Kwa hiyo maoni yanayotarajiwa kukusanywa muda mchache kutoka sasa yatatupa jawabu stahiki. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba waliouliza swali hili wawe na utulivu. Nadhani mwezi wa 7 tutaanza kuonesha, kama Mungu atatufikisha, tutaanza kuonesha namna gani tunaleta jawabu na kuonesha yaliyotatulika baada ya kutumia 4A9 ni mengi kuliko tunavyofikiria. Na hii ni kuonesha ukomavu na ufanisi wa dawa za miti kwenye kutatua matatizo ya kibinadamu na mwanadamu akafurahia maisha mema katika safari ya afya yake na mambo yote yakaenda vizuri.
Mwanamke ambaye amejifungua mtoto Na ni mtumiaji mzuri wa 4A9. Baada ya kujifungua pia anatamani kuendelea kutumia 4A9 ama la, anatumia 4A9. Ina tija gani kwa kipindi kile ambacho amejifungua? Kitu gani ambacho kinakuwa addition kwenye mwili wake?
Kwanza sio hapo tu, 4A9 ina tija hata kabla hajajifungua. Kuondoa madhila ya kizunguzungu, ya presha, ya kumfanya mtoto yule bibie kutojifungua kwa ufasaha zaidi. Kwa anapotumia 4A9 kinga zinaimarika na kinga zinahitajika wakati ule wa misukosuko ya kujifungua. Kwa hiyo nimeona watu wengi wakinufaika, mama wajawazito, kwanza kuwafanya watoto wao wasipate maambukizi, lakini kuondokana na zile pressure, zile kero, ile kuvimba miguu, ile kula udongo. Mama mjamzito anakuwa na vituko vingi, kumkasirikia mumewe, kichefuchefu. Tumeona mafanikio makubwa yakipatikana baada ya mtu kutumia 4A9. Lakini pale anapojifungua, mama anakuwa ametoa mzigo mzito katika tumbo lake. Anahitaji chakula bora ili kurejesha afya yake na aweze kupata maziwa ya kumsaidia mtoto wake. Kwa hiyo na matumaini kuona 4A9 inaleta mapinduzi makubwa katika safari ya afya na mtu kuimarika afya yake na mambo mengine kuendelea kutokana na tija inayopatikana kwenye 4A9. Kwa hiyo kipindi cha kujifungua na kipindi cha kumlea mtoto kwa miaka miwili, mama akitumia 4A9 huzidi kuimarika na kutoa maziwa mazuri kwa mtoto na mtoto kupata lishe bora kutoka kwa mama, na itawemsaidia katika makuzi yake na ukomavu wa akili, kwa sababu maziwa ya mama yana tija kubwa sana. Hilo tumeliona na linaleta faida kubwa sana katika safari ya maisha yetu.
Naona umeingia kwenye swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize pia, ila tupe ufafanuzi wake kidogo kwenye kuna uhusiano gani katikati ya matumizi ya 4A9 kwa mtoto katika utimamu wa akili ya mtoto? Yaani ni mtoto mdogo tunaweza tukatarget kwamba atumie 4A9 ili kublashi ubongo wake.
Tunaweza kutumia 4A9 kwa mujibu wa kuna mtoto mmoja alikuwa hawezi kusema, hawezi kutambua kitu, lakini 4A9 imemfanya, imeleta chachu katika mwili wake na ameweza kutambua hichi ni choo, huu ni moto, ni nini. Kwa hiyo mama mjamzito atapomfungua mtoto, mtoto atapoanza kunywa uji, ni vyema akawa anawekewa 4A9 kidogo kwa kiwango kidogo, ili awe anakuwa katika mazingira ya kuimarisha cells. Cells zinapoimarika vizuri, mtoto anakuwa katika makuzi mazuri, na anapokuwa katika makuzi mazuri, tafsiri yake ufahamu wake unazidi kuimarika na unaweza kuleta tija hata kuepukana na mambo ya ajabu katika makuzi yake, kwa sababu tu mfumo wa kinga zake umeimarika na unakwenda vizuri sana katika safari ya maisha yake.
Kuna baadhi ya wanawake ambao wamejifungua kwa njia ya upasuaji, operation pia wanasema hawa wanakutwa na hali tofauti. Kuna nyakati ambazo kipindi cha baridi atakwambia mshono unaniuma, atakwambia hivi, atakwambia hivi, ile kadhia za namna hiyo. Mtu wa namna hii anaweza akawa ana suluhu katika matumizi ya 4A9.
Nisiwe hilo sina hakika nalo, lakini naweza kuambia, kutoa wito kutokana na umahiri unaoonekana kwenye dawa ya 4A9, ni vyema sasa wakina mama wa namna hii waliopata bahati mbaya ya kutotumia njia sahihi wakatumia njia zingine, kwa maana upasuaji, ni vyema wakatumia 4A9 kuimarisha kinga zao ili kuufanya mwili uweze kukabiliana ipasavyo na matatizo yaliyojitokeza katika safari ya afya yao. Nafikiri litakuwa jambo zuri na jambo la maana hasa katika tathnia ya maisha haya tunakwenda nayo.
Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, ni kushukuru kwa kutuazima dakika 15 za awali za uchambuzi yakinifu ambao tumeufanya hivi sasa. Niko na TR Msigwa kutoka hapa na tumezungumza mengi sana kuhusu swala zima la upande wa wanawake, lakini ujumla wake na matumizi, lakini maradhi, vyote ambavyo vinamhusu mwanamke moja kwa moja tumevigusa kwa namna moja ama nyingine, ili kuona tunawekana vipi sawa katika haya tuliyozungumza. Tutarudi baada ya mapumziko mafupi kuweza kumalizia ngo ya mwisho ya dakika 15 ambazo zitakuwa na uchambuzi na majibu sahihi ndani yake. Nikukaribishe tuweze kutamatisha 15 ambazo zilikuwa zimesalia. Karibu sana Msigwa kwa mara ya pili.
Asante sana.
Naam.
Wanawake wamekuwa ni tunasema dhaifu kidogo, kwa maana huwezi kulinganisha nguvu ya mwanamke na mwanaume. Upande wa kuhimili maradhi, hii inasimama vipi?
Kwa kweli nisiwe muongo, sijawa na tafiti yake ya kutosha, lakini maradhi ya tumbo yanawasumbua sana wakina mama. Lakini vile vile maradhi ya tumbo yakimpata baba mwingine anashindwa hata kutoka kitandani. Inategemea mfumo wake wa kinga uko vipi katika safari ya maisha yake. Na hilo ndio jawabu pekee linaweza likatoa tofauti ya mwanamke na mwanaume katika kuhimili maradhi. Mmoja anaumia kwa kiasi gani na mwingine haumii kwa kiasi gani. Kinga ndio kinachoongoza mwili, ndio kinachoimarisha mwili. Kwa hiyo kinga zikiwa regerege, upande wa pili unaweza kuwa unaumia zaidi na upande wa kwanza ukawa uko imara zaidi. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kumwelimisha msikilizaji anaotufuatilia sasa, wakati umefika kwake kutatua matatizo yanayomkabili kwa kutumia dawa ya 4A9. Lakini kuimarisha kinga zake ili aweze kuhimili misukosuko ya maradhi katika safari ya mwili wake na aweze kwenda vizuri katika kutatua ufumbuzi wa matatizo yanayomsibu katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo naona njia pekee ya kuimarisha tatizo lake ni kuimarisha mfumo wa kinga, na mfumo wa kinga dawa pekee ni uwezo mzuri kwa research tulioifanya sisi, na wewe tukupe fursa hiyo ya kufanya tafiti katika dawa nyingi. Unaona njia pekee ni 4A9 inayoweza kuimarisha mfumo wa afya na afya ikaendelea vizuri.
Mfumo wa afya na afya ikaendelea vizuri zaidi. Tera Msigwa, mwanamke ambaye ametoa sana mimba, amefanya sana abortion, amedili sana mambo hayo. Kwenye upande huu wa kizazi, ikafikia hatua akaambiwa labda kizazi chake hakiwezi tena kushika mimba, labda mayai yamekwanguliwa, yani vitu vya namna hiyo. Huyu anapata msaada gani kwenye 4A9?
Kwa kweli bado tuna safari ndefu. Moja ya safari ndefu, watu kama hawa hatujawaingiza kwenye mizani, na sisi tunaanza kuzungumza kitu takriban kivuke watu 10 mpaka 30. Kwa hiyo hatujafikia watu wengi katika upande huo, ila tunaendelea kuona mwanga bora unaoanza kuonekana kwa watu waliofanya kazi ya namna hiyo. Hata kuondoa fungus kwenye kizazi, kuondoa acid inayofanya mbegu isikae kwenye uzazi mle, gesi, vitu kama hivyo. 4A9 imekuwa ikifanya vizuri sana na mtu kunasa ujauzito, lakini kinachosumbua ni ile acid, lakini tunakwenda vizuri. Tatizo kubwa linalowakabili watumia dawa na wagonjwa ni kipato sio rafiki. Hawezi kudumu akiendelea kutumia dawa kwa muda mrefu na kuleta tija inayoweza kuleta mapinduzi makubwa katika safari ya afya yake. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo linatukabili katika safari ya maisha ambayo tunakwenda nayo. Lakini bado tunapanua wigo na bado tunatafakari namna gani tuendelee kuipeleka kwenye kila kona. Kuna yale magonjwa kama ulivyoniuliza kipindi kilichopita hayazungumziki sana, kizunguzungu, sijui usingizi na kadhalika. Haya bado tuna kila sababu ya msingi ya kuyatizama kwa jicho pana ili tuone 4A9 kwa hilo inafanya kazi kiwango gani. Tena kufanya kazi si kwa TR Msigwa kuzungumza, kuwapa fursa wenye uwezo wa kutoa ushauri na maoni ili waeleze namna gani 4A9 inavyoleta tija kwa faida ya Watanzania walio wengi. Naam.
Tunasalia hapo hapo kwa upande wa wanawake kwa sababu tumeamua tuwaguse na kuwazungumza kwa kina ili kuchambua na kuona namna gani tunaweza tukawasaidia kwenye matatizo ambayo yanawakaribia. Wanawake, kuna kauli wanasema ukimwelimisha mwanamke ni sawasawa na umeelimisha ulimwengu mzima. Hii dhana pia ipo. Katika haya, mwanamke ana mchango gani sana katika kufanikisha mambo yako na kuhakikisha kwamba sasa hivi hakika niko front? Si lazima awe mkeo, lakini jamii ya wanawake ambayo inakuzunguka.
Mtu yoyote akielimishwa anaweza, sio mwanamke tu. Mi nikiwa sijui lugha ya Kiingereza, sijui lugha ya Kilatini, sijui lugha ya Kiarabu, sijui lugha ya Kihindi, sijui lugha ya Kimakonde, nikimpata mkufunzi akinielimisha lugha hizi nitaweza. Kwa hiyo neno nitaweza linamhitaji asiyoelimishwa ili aelimishwe ili aweze.
Kwa hiyo kumwelimisha mwanamke sitaki kuzungumzia sana. Sisi kwenye 4A9 hatuhitaji elimu ya mtu, hatuhitaji jinsia ya mtu. Sisi tunawahitaji wote, kwa sababu wote wakielimishwa 4A9 ni nini, inafanya kazi kiwango gani na sehemu zipi, anaweza akalifanya hivyo vizuri, yeye akawa ni mkufunzi mzuri na yeye akapata tija nzuri katika safari ya maisha yake na mambo mengine yakaendelea katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo kutoa elimu pasipo kubagua jinsia kwetu ina maana zaidi kuliko kumweka mwanamke nafasi ya kwanza, nafasi ya pili tukamweka mwanaume. Sisi wote hawa tunawahitaji, wanawake tunahitaji wanaume, na wote watusaidie kutokana na vipaji vyao na elimu zao, wanawezaje kutufikisha katika dhamira ya kufikia mafanikio tunayokusudia. Hilo ndo jambo letu muhimu.
Mtazamaji, naamini unaendelea kushiba kwenye haya unayosikia, lakini pia una nafasi ya kutuuliza kupitia ukurasa wa Facebook Twaibu Msigwa, ndio unaweza kuweka swali lako huko. Tafiti zako zinachukua muda gani kufahamu kwamba ugonjwa huu sasa kwa 4A9 ni suluhisho kabisa?
Si vizuri kusema yote unayoyajua. Unajua, nikijibu swali hilo nitawapa mwanga wenye wataalamu wa kukopi ili wawe na uelewa mpana juu ya kile wanachotaka kukopi. Niweze tu kusema njia pekee iliyokuwa sasa ni kutumia 4A9, na ili upate matumizi sahihi ya 4A9 ujibiwe stahiki kutokana na 4A9 ni kuwasiliana moja kwa moja na TR Msigwa ili akupe mwongozo, akupe nini ufanye ili uweze kunufaika baada ya kutumia 4A9, kwa kuwa yeye ndiyo aliyefundishwa na wazee wake, yeye akaifanyia tafiti, yeye akaisimamia dawa ya 4A9 ikawa salama, yeye akaisimamia kuitengeneza na akaingiza sokoni na ikatoa majibu yanayoleta faraja kwa Watanzania. Kwa hiyo kwa sehemu zote hizo inaonyesha kabisa TR Msigwa amekomaa na anaelewa zaidi na anazidi kila siku kuwa na uvumbuzi mpya kutokana na kutatua matatizo yanayowakabili watu katika jamii. Huwa mimi namtania sana mke wangu, naambia kipara hichi au mvi si kwa sababu ya umri, ni kwa sababu ya kufikiri kwa kiasi cha kutosha, kiasi kwamba kipara na mvi zinanivaa kutokana namna gani mtu anapata mafanikio ambayo yanaweza yakatosha katika safari ya maisha yake. Hili ndio jambo zuri ambalo linaweza likaleta tija katika safari ya maisha.
Tunamtizama mwanamke, tunamtizama mtoto pia. Mtoto wa umri gani anaruhusiwa kuanza kutumia dawa ya 4A9?
Umri wa kuanzia miezi 6 tunasema anaweza akaruhusiwa, lakini bado nikimaliza tafiti hii ya kumaliza huu mstari wa positive, tunachokwenda sasa ni kuona namna gani tunaweza kuleta mapinduzi hata mtoto wa miezi miwili mitatu tunawezaje kumuunganisha na 4A9, kwa sababu mtoto anaweza akazaliwa akapata michibuko akapata virus. Sasa kama akapata virus apotee mtoto huyu mpaka tusubiri miezi 6. Kwa hiyo tukimaliza ukusanyaji wa maoni na tafiti na kile tulichokiona, tutajaribu kupanua wigo sasa katika hii hali nyingine ili kuona mtu wa miezi miwili mitatu anawezaje kusimama na kuweza kukaa imara katika kuelekea katika safari yake ya maisha na akiwa yuko vizuri zaidi.
Pasi na shaka hakuna ukomo wa matumizi ya dawa 4A9, kwa maana kwamba kwa umri fulani una stop au kwa umri fulani au stop, lakini kuna namna ambavyo huwa unashauri kulingana na umri, kulingana na aina ya maradhi, kulingana na vitu tofauti tofauti, kwamba dawa itumie hivi na usahihi wake utakuwa hivi kulingana na ugonjwa wako, kulingana na hizo kategori zote. Je, katika hilo kuna haja sasa ya kufungua kituo kikubwa ambacho itafikia hatua tutakuwa tuna radha na wagonjwa katika?
Hiyo ni moja ya ndoto yetu na moja ya dhamira yetu, ndio maana tunaita ni maktaba. Yaani hii ni injini ya kupanua wigo wa kazi ya 4A9. Hii haitumiki kama ofisi ya 4A9, ndio maana nasema hatujaanza rasmi. Kuanza rasmi ni kutengeneza sehemu kubwa itakaokuwa watu wengi wanaingia wenye matatizo mbalimbali kutumia vipimo vya kisasa vya watu wengine ili kutoa jawabu la ukesi husika, lakini kupatiwa ufumbuzi kupitia dawa ya 4A9. Kwa hiyo inawezekana tukaleta tija ya kutosha kupitia dawa zetu na watu wakanufaika kwa baada ya kutumia 4A9. Kwa hiyo ndoto tunayo ni pana zaidi, ila hatupendi kuizungumza kwa ufasaha kwa sababu wanaotuona kila mtu ana mtazamo wake kwetu.
Na unapokwenda kuleta suluhisho, ningeomba ili ulihifadhi sana. Unapoleta suluhisho kwenye jamii, unakwenda kufanya mapinduzi au kuzika mifumo iliyokuwepo. Na waliokuwa na mifumo ile wana uwezo mkubwa kuliko wewe unaingia sasa kwenye tasnia hiyo. Kwa hiyo kama ukutumia busara, kama ukutumia ufanisi wa kutosha, unaweza usifanikiwe na ukapotelea angani kutokana na kwenda kwa kurupuka, kutokana na unapokwenda unakuta watu wana mizizi ya jambo hili, ndio kazi yao, ndio maisha yao, na wanaishi vizuri kwa kazi hii. Mtu ni mradi wa mbu tu, lakini ana kitambi, sidhani kama anaweza mambo mengine kuyafanya. Sasa unapopeleka ufumbuzi, tafsiri yake unakwenda kupunguza kitambi kile na hawezi kukubalia. Na tunajaribu kutumia hekima kwenda taratibu. Tunaambiwa hatuna matangazo, hatuna hivi, tunakubali yote ya so kama hatuyaoni, lakini tunataka twende taratibu ili tukisimama tuwe na stamina ya kutosha. Unajua unaweza, so mimi ni mwalimu kidogo wa karate, huwezi kuruhusiwa kupiga mateke matatu wakati mguu wako unaosimama hauna uwezo wa kuhimili msukosuko wa pressure ya ile teke kama ilitofanikiwa. Kwa hiyo ni lazima uwe na stamina ya kutosha kiasi kwamba hata kitu kizito kikikupiga kisikuangushi, ili uweze kukabiliana na adui. Kama huna pesa ya kutosha, huna miundombinu ya kutosha, huna watu wenye upeo mkubwa wa kufikiri, ukiwa ni wewe tu, ukienda haraka ukipigwa wewe, tafsiri hao wote watakukimbia kwa sababu hawana uwezo wa kukabiliana na misukosuko na mawimbi iliyokuwepo. Kwa hiyo lazima uende taratibu kwa kutengeneza timu imara na nzuri inayoweza kukufanya, kukupa morale wa kuendelea kupambana na usimame. Hakuna kitu rahisi kama kusimama kwenye ubingwa au kusimama kuwa topu ya watu wengine. Si kitu kidogo hata kidogo. Lazima upambane, utukanwe, yani kuna vitu vingi vitakukuta ili uweze kufika sasa sehemu gari inakwenda bila matatizo yoyote. Ni sawasawa na njia yenye mashimo mengi, ukiivuka ndio unakwenda sasa kwenye barabara ya lami ambayo utaendesha bila matatizo yoyote. Kwa hiyo maisha lazima ujiandae kisaikolojia, kama utakutana na misukosuko, kama uko imara itakupoteza, na ukipotea ni vigumu kurudi. Kwa hiyo kujenga jina ni kazi kubwa sana, ila kulibomoa jina ni rahisi sana, halihitaji msaada kubomoa. Nafikiri ni kitu cha muhimu zaidi. Naam.
Kujenga jina ni kazi rahisi, lakini kulibomoa ni rahisi sana pia. Kazi ngumu kujenga, kubomoa huwa ni rahisi. Ni maneno ya TR Msigwa katika kutamatisha haya ambayo tumekuwa tukijadili kwa siku ya leo. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia kutoka hapo ulipo, lakini nikusihi tu endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinaruka katika TV mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka pia ya Tanzania. Kikubwa unaweza kumtafuta TR Msigwa kwa upande wa Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa na Instagram 4A9/jawabu/sahihi, ama pia kwa kumpigia simu nambari 0752819047. Fanya hivyo ili itakuwa sahihi kupata utimamu wa kile ambacho kinakutatiza. Pia unaweza kufika katika maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam na kuweza kuzungumza naye ili kupata suluhu ya matatizo yako. Nikushukuru sana na nikupongeze na nikusihi tu tuendelee kuwa sote katika mfululizo wa vipindi hivi. Mimi ni Shaban Kanuti, hadi wakati mwingine.